Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Nchimbi amesema amefikia hatua hiyo baada ya timu aliyoiunda kujiridhisha na uchunguzi wao na kuona kuwa watuhumiwa wana tuhuma za kujibu, ambapo ameanza na tukio la Tunduma mkoani Mbeya ambako askari walikamata madawa ya kulevya aina ya cocaine na baadaye mkemia mkuu wa serikali kutoa majibu kuwa ilikuwa ni chumvi iliyochanganywa na sukari, hivyo akalazimika kuunda timu hiyo.
Na waliobainika na timu yangu ni wa kwanza Bwana Elias Mwita, mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Polisi ambaye alikuwa mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Mbeya. Wa pili ni Bwana Jacob Kiango, mrakibu wa polisi, alikuwa msaidizi wa mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Mbeya. Na watatu ni Bwana Charles Kinyongo, mrakibu msaidizi wa polisi, alikuwa mkuu wa kikosi cha kutuliza ghasia mkoa wa Mbeya. Sasa nimwelekeza katibu mkuu juzi kwamba pamoja na kufunguliwa mashtaka ya kijeshi, wakati wanaendelea na mchakato wa mashtaka ya kijeshi wasimamishwe kazi. Kwa hiyo jana wamesimamishwa kazi.
Aidha amesema katika tukio la Karagwe ambako kulitokea mgogoro wa ardhi kati ya wanakijiji na mwananchi mwenzao aliyejimilikisha zaidi ya ekari 4,000 na kulazimika kulivamia, na baadaye watu zaidi ya 10 walikamatwa na kuwekwa mahabusu, huku akifunguliwa mashtaka ya ujambazi wa kutumia silaha, na alilazimika kuunda timu iliyoleta taarifa za uchunguzi na kubaini kuwa wapo wanaopaswa kuwajibishwa kwa kutumia madaraka vibaya.
Aliyehusika kusimamia wakiwa kesi hiyo tusimuulize. Kwa hiyo tukasema na huyu lazima tumuulize. Kwa nini watu wapelekwe gerezani, wawekwe mahabusu kwa kesi ambayo unajua si kesi yao, lakini umeamua kuwapeleka huko. Sasa tulikuwa na mtu mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Kagera, mrakibu mwandamizi wa polisi Peter Matagi. Mrakibu mwandamizi wa polisi Peter Matagi, naye nimeagiza afunguliwe mashtaka ya kijeshi, na yeye pia tumemsimamisha kazi kuanzia jana. Mwaka jana ule ule tulikuwa pia mliandika sana kuhusu maafisa wa polisi walioingia, afisa wa polisi mkuu wetu wa polisi wa wilaya ya Serengeti ambaye aliingia kwenye mbuga na atuhumiwa kujihusisha na uchimbaji usio halali. Yeye amekwisha pelekwa mahakamani, lakini pia tumefanya uamuzi wa kumsimamisha kazi,
Katika tukio la kuomba rushwa wakati wa mchakato wa vijana kujiunga na jeshi la polisi, Mheshimiwa Nchimbi amesema timu iliyoundwa ilibaini mambo kadhaa na kwamba swala hilo wamemwandikia rais mapendekezo, huku mhusika akipewa likizo ya mwezi mmoja wakati maamuzi mengine yanasubiriwa.
na yenyewe uchunguzi wake unaendelea. Lakini wakati uchunguzi unaendelea wa jambo hilo, yuko mtu mmoja raia amepelekwa mahakamani, lakini yuko pia afisa wa polisi ambaye ametajwa sana kuhusika na jambo hili. Sasa bahati mbaya huyu afisa wa polisi aliyetajwa sana anaitwa Renatus Chalamila. Sasa Renatus Chalamila ni kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi. Kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Renatus E. Chalamila. Sasa vyeo vya kijeshi hivi vina mamlaka kutoka askari asiye na cheo mpaka assistant inspector ni mamlaka ya IGP. IGP ndio anashughulika nao wale. Alafu kutoka inspector mpaka assistant commissioner ni mamlaka ya wizara. Alafu kutoka assistant commissioner mpaka IGP ni mamlaka ya rais. Kwa hiyo huyu kwa cheo chake mamlaka yake ni rais, huyu Chalamila. Kwa hiyo sisi tumepeleka mapendekezo jana kutaka naye watusaidie kusimamishwa, lakini wakati tukisubiri mapendekezo, Tumetumia vizuri nafasi ambayo tunayo kwake. Kwa hiyo tunampa likizo ya mwezi mmoja wakati akisubiri mamlaka yake kufanya uamuzi.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.